Tofauti. Mimi sijajipaka paka marangi, mimi siko na kama sawa na mashabiki wengine. Naomba nikwambie ukweli, nina maumivu yanayoniumiza moyo. Azamu hii sio ya kutoa sare na Yanga. Usajili
Sare na Geita Gold.
Wale wamelazimisha, wale wametoka kupoteza na sisi tulikuwa na kocha. Angalia kocha tuliokuwa naye. Kwa baada ya mabadiliko ya kocha na namna kikosi tulichokuwa nacho, sisi sio kupata sare. Umenielewa? Kwa mimi hapa na maumivu. Umeona tumevyo process mpira, umeona tumevyomiliki mpira. Angalia mashambulizi ya tatu waliyofanya. Naomba nikusisitize kwamba Azam FC hii game ilikuwa ya kwetu. Sema Yanga wamenufaika kwamba wako wapi, wako home. Sisi tupo away, ndio walichofanya wapate nini? Wapate sare, lakini tulikuwa tunawapiga kwa namna yoyote, tulikuwa tunawapiga.
Wewe Yanga hii haifungiki baba.
Nini? Nisikilize nikwambie, haifungiki, haifungiki, haifungiki.
Yanga hii haifungiki kama peke yake inaweza
Wewe mwenyewe huna nguvu za kusema kutoka moyoni.
Unakutana na Yanga raundi ya pili.
Ninapoenda kukutana naye nyumbani hatoki. Hatoki kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wachezaji watakuwa wamekaa kwa pamoja kwa muda mrefu, na kumbuka wana viwango vya juu. Wana viwango vya juu sana. Kwa hiyo lazima Yanga tunamfunga. Nini?
Lakini msimu uliopita Fiston Kalala Mayele aliweza kuwafunga pale pale Azam. Uwanja wenu Azam Complex goli 2-1.
Umezungumzia msimu uliopita, ni msimu? Umezungumzia msimu uliopita. Kwa msimu uliopita of course Azam sio kama ya sasa hivi. Kwa msimu uliopita tunakubali.
Sasa hivi kikubwa zaidi kina nini Azam?
Sasa hivi tumeboresha, tuna wachezaji wakubwa, tumewavunja mikataba. Wachezaji wakubwa walikuwa wanaenda kucheza mataifa makubwa Ufaransa, akina Tape Dinho, akina Kipe Junior, wakina Issa Ndala. Tuna wachezaji wakubwa sana. Ndio maana Yanga hakupata nafasi ya kuweza kucheza. Alikuwa anahangaika hangaika, wanapata nini? Faulo na matatizo. Hiyo faulo umeona peke yako.
Kwa hiyo Yanga leo umetoa nao sare.
Nisikilize, ndio.
Simba unawaambia nini?
Simba wale tunapiga. Vilabu vyote msimu huu tunawapiga. Hao wenyewe ambao wamebahatika kupata sare, wamshukuru Mwenyezi Mungu.
Jomba, mtu na wiki yake, Azam uliopita wewe ulishika nafasi ya tatu.
Wamshukuru Mungu. Ndio.
Msimu huu unataka nini?
Msimu uliopita na ubovu aina ya kikosi ndio nacho cha msimu uliopita nimemaliza nikiwa nafasi ya tatu. Sasa nakwambia kwa msimu huu kikosi nilichokuwa nacho naenda kuchukua kombe.
Kombe gani?
Kombe hili la NBC. NBC naenda kulichukua.
Na suti.
Kwa hiyo naomba taarifa mwe nayo. Nini? Hiyo hiyo utajua naitwa bosi mchezaji.
Shukrani sana.
Anashukuru sana, asante sana, asante sana.